Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand.
Maskini amefinywa tumbo.
It is very inconsiderate for the government that we elected.
Hawa mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini walikuwa wanafikiria ni mchezo. Sasa wamejipata mahali pabaya.
Ruto aendelee kufinya. Ruto finya.
Mchecheto,
Maskini amefinywa tumbo, naye tajiri amefinywa kwa upande wa mafuta. Hii ng'ombe na ng'ombe ni Wanjiku, ameisha na ameisha kabisa.
Mafuta ikawa juu zaidi kuliko ile biashara tunafanya, kwa maana Wanjiku hana kitu, hana kitu yoyote ya mfuko kama shilingi, shilingi imekosa kabisa. Kodi iko juu zaidi. Tunalilia serikali iangalie mambo ya kodi, ndio uchumi rudi, tuweze kulipa hizo kodi, kwa maana hata biashara yote imelala.
Wakenya sasa wanasema kimeumana.
Hiyo ni kionjo. Hiyo ni kionjo. Bado tuwasonge start moja kwa na nyinyi mkalia.
Maskini amefinywa tumbo, naye tajiri amefinywa kwa upande wa mafuta. Hii ng'ombe na ng'ombe ni Wanjiku, ameisha na ameisha kabisa.
Ruto aendelee kufinya. Ruto finya, finya kabisa. Finya mpaka waimbe mzuri.
Wakenya yetu wanalia.
Ruto aendelee kufinya. Ruto finya, finya kabisa. Finya mpaka waimbe mzuri. Utasema ha, bado.
Rais, hebu tupatie histori. Wakenya kidogo hawaelewi histori.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana.
Hey.
Kuanzia mwezi huu, mwezi wa 7, pesa ya cash transfer ya wazee na mayatima na walemavu italipwa kabla mshahara ya serikali ya wafanyikazi wa serikali italipwa. Tunaelewana? From this month.
Rais, na hayo umeyafanya, sasa uko mamlakani.
Shida ya Kenya kubwa sana ni viongozi watapeli, waongo, wakora ambao wanasema hii wakimaanisha hii.
Wanasiasa vigeugeu.
Tupange namna hiyo. Na kwa hii budget tumeondoa ushuru.
Ruto aendelee kufinya. Ruto finya, finya kabisa. Finya mpaka waimbe. Utasema ha, bado.
Rais, Wakenya yetu wanalia. Uhuru.
Mdomo moja.
Serikali ya Kenya Kwanza, tutaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 50. Tutawapatia bila interest.
Alafu kwa mdomo mwingine,
Hustler Fund itakupatia mkopo kwa riba ya chini, less than 10% per year.
Hawa ni mafishi, wametusaliti.
Hapana, hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya mahasla kila wakati. Hapana. Nyinyi mnanielewa?
Hebu turejee tu kwa rais. Hebu tupatie histori tena rais.
Hawa mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini walikuwa wanafikiria ni mchezo. Sasa wamejipata mahali pabaya.
Wamezoea kuona ukilia, wamezoea kukuita masikini.
Uta deploy internet. Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet.
Wa?
Tawala Kenya, tawala.
Na sasa wale mnafanya biashara pale sokoni, sasa pale sokoni kupiga simu hautahitaji tena bundles. Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, sijui bundles, bundles, bundles.
Tuna imani na uongozi wako rais wetu mpendwa.
Kwa sababu sasa tuta deploy internet. Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet.
Tuna imani na uongozi wako rais wetu mpendwa.
Hii, Ndindi Nyoro, mafuta sasa inauzwa 210 lita moja. Maoni yako?
It is very inconsiderate for the government that we elected that their preoccupation every day is to add the cost of living to the people of Kenya.
Ala.
We are totally against any additional taxation to the Kenyan people.
Tawala Kenya, tawala.
Lazima waite mkutano wa dharura na waondoe hiyo maneno ya kuongeza kodi katika mafuta. Watu wetu ya bodaboda wanaumia, watu wetu wa matatu wanaumia, and it is very, very uncouth for the government to purport to increase the prices of fuel products.
Unaongoza vyema.
He, yuko kelele sana Gachagua.
Na hatutaki kelele, kwa sababu tukiwa na kelele huyu rais atamaliza wakati wake, hatujasaidika. Hii ni wakati ya kushikana kama simiti.
Tawala Kenya, tawala.
Atwoli, nasikia hii story.
Itakuwaje? Itakuwaje?
He, itakuwaje? Atwoli anasema.
Ndio pahali Kenya sasa inakalia jamii.
Yote 9, 10.
If you make your bed, please, you must lie on it.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Tawala Kenya, tawala.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.